Karibu ndugu mtazamaji wetu wa Afya Tips, na leo pia tutawaambia kuhusu jambo muhimu sana kuhusu afya ya kinywa na meno. Leo ndugu zangu, napenda tujibu swali moja la muhimu sana ambalo mara nyingi watu wanakutana nalo wakiuliza, je, mama mjamzito anaweza kupata matibabu ya kinywa na meno? Hii swali muhimu sana, bila shaka hata wewe saa nyingine labda sasa hivi unawaza na ungependa kufahamu. Ndiyo, mama mjamzito anaweza kupatiwa matibabu ya kinywa na meno. Magonjwa ya kinywa na meno hayachagui hali ya mtu. Kwa hivyo, wakati wa ujauzito pia wewe waweza kukumbwa na shida mbalimbali za kinywa na meno, na huenda wakati huu shida hiyo ikawa kubwa zaidi kuliko wakati ambapo haukuwa mjamzito. Sasa kitu ambacho ni cha muhimu kufanya ni muhimu kwenda kwa daktari wa meno ili aweze kukuambia aina ya shida ulionayo na aina ya matibabu ambayo unaweza kuyapata. Kwa hivyo jibu la swali hilo ambalo nimeuliza hapo awali, je, anaweza kutibiwa? Jibu ni ndio. Nenda kwenye kliniki iliyo karibu nawe ili uweze kuambiwa shida yako ni nini, lakini inaweza kutibikaje. Wakati wa ujauzito mama anaweza kufanyiwa matibabu karibu yote, kasoro machache sana ambayo daktari anaweza kuyaahirisha mpaka utakapojifungua. Kutoboka kwa jino ni ugonjwa ambao unaweza kutibika wakati wa ujauzito. Ikiwa una jino ambalo limetoboka na umegundua kwamba jino limetoboka linakupatia dalili au halikupatii dalili, ni muhimu kwenda kwa daktari. Na wakati huu daktari anaweza tu kulipatia matibabu ya kuliziba. Kwa picha yangu hapo waweza kuona jino limetoboka namna ile. Okay? Na hii sehemu ya nyeupe na ya njano unaona kuna kitu cheusi katikati. Hapa ni sehemu ya jino iliyofanya nini? Iliyotoboka. Sasa unapoona jino lako lina tundu ama limebadilika rangi linaanza kuwa jeusi, ni muhimu kwenda kwa daktari uweze kukuangalia ni nini hasa na namna ambavyo matibabu yanaweza kufanyika. Kwa hivyo jino linaweza kuzibwa wakati wa ujauzito. Lakini cha pili, inawezekana tayari umeanza kupata maumivu ya jino. Maumivu haya huenda yanakuja na kuondoka, sio maumivu makali sana, na unawaza nienda kwa daktari ama nisiende kwa daktari. Tafadhali nenda kwa daktari ili aweze kukusaidia, kwa sababu siku si nyingi utaanza kupata maumivu ambayo yatakuwa hayana sababu, na wakati huu hutafurahia kabisa hali utakayokuwa nayo, maana maumivu yatakuwa makali, lakini pia waweza kuhatarisha pia ujauzito wako. Kwa hivyo ni muhimu kwenda kwa daktari sasa awende kukupatia matibabu. Kwa hivyo hata jino linapokuwa linauma sana, kitu ambacho unapaswa kufanya ni kwenda kwa daktari aweze kukupatia matibabu ili uweze kuendelea maisha yako ya kawaida. Kwa hivyo matibabu ya jino linaweza kupatiwa matibabu wakati wa ujauzito na ukawa salama kabisa. Hii ni pamoja na magonjwa yale ya fizi ambayo tumejadili kwenye vipindi vilivyopita. Kwa hivyo ikiwa unaona ukisafisha meno yako unaona damu inatoka, au huwezi kabisa kusafisha mdomo, ya? Kwa sababu ukitia mswaki mdomoni unatapika, nenda kwa daktari wa meno aweze kukusaidia. Kwa hivyo matibabu yanaweza kufanyika wakati wa ujauzito bila shida yoyote. Nenda kwenye hospitali ya kawaida, hospitali iliyo karibu nao uweze kupatiwa matibabu ya kinywa na meno. Hilo ni jambo la muhimu sana, kwa sababu madhara yake yanaweza kuwa makubwa sana. Na kwa mfano, mtu ambaye amepata maumivu ya jino na hakuyatilia maanani, ikafika wakati akapata jipu, ya? Akapata jipu kwenye mdomo wake, akapata jipu kwenye jino, ya? Wakati huu kama mnavyofahamu, kinga mama mjamzito inakuwa sio imara kama ilivyokuwa awali. Na akipata jipu wakati huu, unaweza usiwe na uwezo wa kuimagine kwamba inaweza kumsumbua kwa upana kiasi gani. Kwa hivyo unapoona dalili yoyote kama zifuatazo, dalili yoyote kati ya hizi zifuatazo. Moja, unaona jino lako limetoboka, una shimo kabisa umeliona kwenye jino lako, ama umeona rangi inabadilika kwenye jino lako, ama umeona jino lako linalegea, ama umeona fizi yako nyekundu, au unaposafisha unatoa damu, ya? Au unapata maumivu lakini hauoni sababu kwa nini unapata maumivu. Hivi ni viashiria kwamba unapaswa kwenda kumwona daktari aweze kukusaidia. Usivumilie, maana niliwaelekeza hapo mwanzo kwamba kuna madhara kwa mama mjamzito asipopata matibabu bora ya kinywa na meno. Mojawapo ya sababu hilo ambalo usingependa kulipata ni kuzaa mtoto ambaye ana uzito mdogo. Hilo Ni jambo ambalo singependa kulifikiria. Lakini pia unaweza kupata maambukizi mdomoni na yakakufanya ukapoteza mtoto wako. Lakini pia wako watu wanaopoteza maisha kwa sababu ya shida ya meno. Kwa hivyo ni muhimu ukajilinda wewe na mtoto wako kwa kutembelea, kwa kwenda kwenye kliniki ya meno ili uweze kupatiwa matibabu bora, uvuke salama kwenye kipindi chako cha ujauzito, lakini upate mtoto mwenye uzito ambao unakubalika, lakini pia uweze kupata tabia na kujifunza vitu ambavyo unaweza kuvirithisha kwa mwanao. Ujumbe ni kwamba magonjwa ya kinywa na meno yanatibika. Nenda sasa kapata usaidizi wa daktari aliye karibu nawe. Asanteni.